Ebana, vita ya dada yetu Zuchu inazidi kuwa kali kwa upande wake, kwa sababu ni kama kuna watu wanazidi kumtengenezea visa siku baada ya siku, na kwa upande wake viko vitu vingi ambavyo wanahitaji kumharibia, especially kupitia mziki wake huu hapa ambao wanaofanya kutokea pale Wasafi. Lakini pia kubwa lingine ni wivu nafikiri wa kimapenzi ambao unamhusisha yeye pamoja na mwenzake anaitwa Aaliyah, ambaye ni mtangazaji kupitia Wasafi TV kupitia kipindi cha Refresh. Nafikiri kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa. Ziko timu mbili ambazo zinachuana haswa tena ile kiundakindaki kabisa. Imefikia sehemu hawa watu kumekuwa na timu mbili sasa. Kuna timu Aaliyah ambao ndio wanatamani penzi liendelee kubaki kwa Chibu, lakini pia kuna timu ya pili ambayo hawa ni timu Zuchu, wanatamani timu au wanatamani penzi kumlazi liweze kubaki kwa Zuchu. Ebana, hii vita imekaa vipi? Sasa kuna story nyingi hapa ambazo inabidi nikueleweshe kiundani, ili mradi basi wanasema baada ya kusikiliza ama wanasema za kuambiwa inabidi uchanganye na zako. Kupitia Insta story ya Zuchu pia kuna vitu ambavyo amekuwa na viposti vingi vinaonyesha kabisa kwamba amegundua ana maadui wengi sana sasa hivi ambao wanamwandama kwenye mziki wake na maisha yake ya kawaida. That's why pia vimetokea hivi vitu ambavyo vimetokea siku za hivi karibuni. Kupitia hapa hapa Hot Chamber jana nilizungumza kwamba miongoni mwa kitu ambacho Zuchu alikielezea ufafanuzi mzuri jana baada ya kupigiwa simu ni kwamba alisema hafahamu ni nani ambaye amehusika kuwa block, kuweza kufuta picha za Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake, lakini pia kumunfollow wifi yake huyu hapa anaitwa Esma ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. Sasa sababu niliahidi kwamba nitakuja na mwendelezo wa story hii hapa, ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini pia Zuchu mwenyewe anachukua hatua gani, kwa sababu hii ni vita. Just imagine kama mtu ameweza kufuta picha zote za Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake na baadaye akaamua kumunfollow wifi yake huyu hapa Esma Khan, ni kwamba alikuwa anatafuta kutengeneza vita kali na ugomvi uweze kufikia mbali. Sasa kuna maoni ya watu wengi wanazungumza juu ya hili jambo, wakati pia inabidi nikufahamishe juu ya kile ambacho ameamua kukifanya Zuchu na anamhisi ni nani ambaye anamchezea mchezo huu. Mashabiki wengi hapa wanasema huenda ni watu wa karibu na Aaliyah wanafanya zile chokochoko za chini chini ili mradi basi kuweza kumgombanisha yeye pamoja na bosi wake, kwa sababu kama ambavyo nimekufahamisha hapo mwanzo, just imagine kama Chibu kwa mara ya kwanza alikutana na hii story ama akapita kwenye ukurasa wa Zuchu na kukuta picha zake tu zimefutwa, unadhani ni maamuzi gani ambayo yeye aliweza kuyachukua ama ni hasira kiasi gani aliweza kujisikia? Kwa sababu huenda alimpigia simu japokuwa sisi hatufahamu, na akamuuliza kwamba inawezekana vipi mimi kufutwa picha zangu tu kwenye ukurasa wako? Unafikiri alichukua hatua gani? Kwa kirahisi rahisi hapo utagundua kwamba kuna vita ambayo ilikuwa inatengenezwa tu, maybe ampigie simu na kumwashia moto kwamba naona umeanza kuota mapembe sasa, mpaka picha zangu unafuta na vitu kama hizo hapo. Lakini wengine wakasema hizi ndio hasara ama ndio madhara ya kufanya kazi na bosi wako, lakini pia mkaendekeza mahusiano, madhara atakukuta ni mengi sana. Kwa nini Queen Darleen hajai kumkuta haya yote? Ni kwa sababu ya Zuchu ameonekana kuwa na mafanikio makubwa sana pale Wasafi, lakini pia kingine kuwa na mahusiano na bosi wake, kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajakitegemea. Na Diamond Platnumz amekuwa na mahusiano na wanawake wengine na amekuwa akihusishwa pia kudeti na kumdeti mwanadada anaitwa Aaliyah kutokea pale pale Wasafi. Kwa hiyo pia ni mfanyakazi wake huyu hapa. Hapa utagundua kupitia story yangu hii na hiki ambacho nakuelezea kwamba kuna vita ambayo inatengenezwa ya chini chini ili mradi kuweza kumgombanisha na hii familia. Huyu mtu aliyefanya hichi kitendo naambiwa ameenda mbali sana, kwa sababu alikokuwa anaelekea ni kuweza pia kumunfollow mama yake mzazi na Diamond Platnumz, lakini pia alikuwa na uwezo hata wa kuandika matusi yakaenda kwa mama mzazi wa Chibu. Basi kupitia jana, nafikiri mida fulani ya jioni, juzi tuliona kuna posti zilikuwa zinapostiwa pale kwa Zuchu si za kawaida, kiasi kwamba huenda ndio wakati ambao alikuwa akaunti yake iko hacked na huyu jamaa ambaye aliweza kufanya huu mchezo angeweza kuandika kitu chochote ambacho yeye anakiweza. Ni vita ambayo anahitaji kuombewa kwa washabiki wake ambao wanapenda mziki wake, kwa sababu huenda siku za hivi karibuni vitu vingi kwa upande wake visiende vizuri kutokana na maadui kuwa wengi, na wengi wanafanya michezo ya hatari ambayo yeye kupambana nayo inakuwa ni ngumu. Watu kama hackers ni watu ambao wanacheza sana na mitandao, kwa hiyo atajikuta vitu vingi wanamchezeshea ili mradi kumharibia malengo yake. Lakini kwa sababu mpaka sasa hivi huenda uongozi wake umelitambua hilo, naamini watalifanyia kazi. Hata kama itatokea tena tatizo lingine, basi wataweza kuwasiliana naye na kumuuliza what is going on. Vita ni kali, na kama kweli anahusishwa na Aaliyah mpaka sasa hivi, kwa utaona kama Wanatengeneza pia uhasama mkubwa kati yake yeye pamoja na mwenzake anaitwa Alia. Huenda hahusiki, lakini watu wanataka kutengeneza vitu tu hapa ili mradi basi kuweza kuwagombanisha. Unaitizama Hot Chamber, maoni yako ni muhimu sana. Mimi ni kazini wako anaitwa Samba, see you next time.